Sana mtazamaji wangu pale nyumbani, leo nimeweza kutembea pande za Kangundo. Yaani Kangundo hapa panaitangwa Wamani.
Wamani.
Hapa panaitwa Wamani. Na nimeweza kumtembelea mtu mmoja anafanyanga kazi ya carpenter. Ana kona vitu nzuri sana. Hapa kuna stool, hapa kuna meza, hapa kuna vitanda na chochote kizuri kiko na misingi, na kupata misingi sio jambo rahisi. Nikasema wacha nikuje at least apatie watu ambao hawana kazi zao, watu ambao wamevunjika moyo. Mtu wa Mungu, naomba tu sogea hapa na uangalie kamera. Ndio huyu atawaambia majina yake, atawaambia huku ni wapi, na atatuambia tu story fupi vile alianzia kazi yake, na Mungu ataweza kutubariki. Majina yangu kama vile mnanijua, naitwa Evangelist Jeremiah Ngei, a gospel artist, comedian and a man of God. Asante sana. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Andrew Josephat Mwanzia. Mimi ni msanii wa hii kazi. Nilianzia mahali kidogo, nilienda shule nikasoma, nikaanzia ufundi pale, na wakati nilianzia masomo, nilianzia ufundi yangu, nikaanza kujitayarisha polepole, nikaajiriwa na matajiri tofauti tofauti, nikapata fedha yangu, nikajiajiri. Sasa ndio mahali niko hapa. So karibuni makastoma, muone vile tutaendelea.
Umeweza kutuambia majina yako ni gani?
Majina naitwa Andrew Josephat Mwanzia.
Bwana Andrew Josephat Mwanzia, swali yangu ni moja, ati uliajiriwa kazi kwanza ndio upate, yani kuna mahali ulikuwa umeajiriwa kazi?
Ni kweli.
Kuna mahali ulikuwa umeajiriwa kazi kabla ya kupata hii kazi, ukafanya hiyo kazi kibarua?
Kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa. Ni kweli. Nikafanya kazi kibarua. Ikafika mahali nikaachwa kwa ile kazi.
Ikafika mahali ukaachwa kwa hiyo kazi.
Nikaachiwa ile kazi na bosi fulani
Yes. Yaani yule tajiri alikuaminia.
akaniamini kabisa.
Kwa hivyo ulikuwa mwaminifu kwa yule boss.
Ni kweli.
Amen.
Yeah.
Na baada ya kuamini hiyo kazi ukaendeleza vizuri
Nikaiendeleza vizuri pia yeye.
mpaka Mungu akakubariki.
Ni kweli.
Sasa uko na kazi yako.
Saa hii niko na kazi yangu.
Hii kazi ni yako.
Hii kazi ni yangu.
Haujaajiriwa.
Sijaajiriwa.
Ambia watazamaji hujaajiriwa.
Mimi ndio mwenye barua. Sijaajiriwa.
Wewe ndio mwenye hapa.
Mimi ndio mwenye hapa.
Wewe ndio mwenye hapa.
Mimi ndio mwenye kampuni.
Amen. Let me tell you, my viewers, to be great, you need to start to be great. You need to start to be great. You cannot be great if you have not started. Many people of us, we have struggled a lot to be a gospel ministers. We have fight. This man is a fighter. Kushinda si rahisi. Anzia kama ni rahisi uanzie yako. Kama ni rahisi uanzie yako. Acha kiburi ya pesa nane na unanga kitu. Kama ni rahisi uanzie yako wewe. Mambo si rahisi.
Mambo hayawezi kuwa rahisi. Mambo ni magumu.
Mambo si rahisi. Mimi nimefika hapa nikashtuka. Kazi kama hii. Kuna watu wanateseka huko Nairobi wakitafuta vibarua wanalala njaa. Lakini huyu mtu wa Mungu hawezi lala njaa akiwa hapa. Na biashara ni yake, hajaajiriwa. Sema amen.
Amen. Amen.
So nataka upatie watu ambao wamevunjika moyo.
Amen.
Kuna mtu amefika mahali mwisho.
Ni kweli.
Ametafuta kibarua amekosa.
Ni kweli.
Hata ana kitu wa kupatia watoto.
Ni kweli.
Please, naomba uweze kuangalia hii kamera na usogee kidogo tu hapa. Uweze kuwaambia jambo moja tu ya kwamba vile Mungu anainua, vile Mungu anabariki, vile Mungu anaheshimisha na vile Mungu anatoa watu chini mpaka kuwapeleka juu. Nimekwambia you need to start so that you can be great. You can never be great if you have not started. Oh my God.
Wakati unataka kuanza biashara kama hii, lazima ukuwe mwaminifu. Lazima uajiriwe mahali, ujitetee na kazi yako, ufanye kile kinatakikana na mwajiri wako, na ni lazima ujitii. Lazima utoe masaa yako, lazima ujitolee mwanga, ndio Mungu aweze kukubariki.
Umewambia ya kwamba kila kitu ni kujitolea.
Ni kweli.
Hakuna kitu rahisi.
Hakuna kitu rahisi.
Ama ulijikuta hapa?
Lazima ujitolee.
Unajua tunaweza kuwa ulijikuta hapa. Ulijikuta hapa.
Sikujikuta hapa.
Ulistruggle.
Nilistruggle.
Oh my God. Unajua mtoto anaanzanga kwa, mimi sikusoma sana mtanielewa.
Ni kweli.
Mtoto anaanzanga kwa kukunga. Kukunga ni kutambaa, si ndio?
Kutambaa, kutambaa.
Kutambaa. Akianza kutambaa anawekewa stool. Anawekewa nini?
Stool.
Anawekewa stool. Baada ya kuwekewa stool, anajaribu kusimama, akianguka ndio baadaye asimame.
Kweli.
Hakuna mtu anazaliangwa akiwa amesimama.
Ni kweli.
Hakuna, kuna process. Please, kama umeokoka, Usikufe moyo. Trust the process and believe the process. Life is a journey. Maisha ni safari.